Kule na asante sana kwa hiyo taarifa. Tukisonga mbele, mtazamaji, ni kuwa wapiga kura katika eneo bunge la Ugenya wamehimizwa kujitokeza kwa wingi ili kushiriki katika zoezi la uchaguzi mdogo ambalo linaendelea kwa sasa. Swala la usalama limekuwa likitiliwa mkazo ikizingatiwa vurugu ambazo ziliweza kukumba kampeni. Mwanahabari wetu Patrick Khaemba, Duncan Khaemba kunradhi, yuko katika eneo bunge hilo na sasa hivi anaarifu kuhusiana na matukio. Duncan, tunaarifiwa kwamba vituo vilifunguliwa mwendo wa saa 12 asubuhi. Pengine wale ambao ni wagombeaji wa nafasi hii katika eneo bunge hilo wamepiga kura.
Naam, Patrick Duncan Khaemba, naweza kuthibitisha kwamba ndio kura zinaendelea kupigwa kuanzia majira ya saa 12 asubuhi. Tuko katika kituo nambari 61 kati ya vituo 112 katika eneo bunge la Ugenya, na shughuli ya kupiga kura inaendelea japo kwa mwendo aste aste kutokana na changamoto za hapa na pale. Dakika mbili kabla mimi kuja kusimama hapa tayari kwa kupeperusha taarifa hizi ni kwamba nimeweza kuangalia idadi ambao sasa wamepiga kura ni 112 kati ya wapiga kura 416 ambao wamesajiliwa kupiga kura katika kituo hiki cha Umer Primary ambacho kiko katika eneo la Ugenya Mashariki, yani Ugenya East. Mgombeaji mmoja David Ouma Ochieng wa chama cha Movement for Democracy and Growth MDG ndiye ambaye tunafanya hali ya kungoja ngoja, tunamsubiri aje kupiga kura katika kituo hiki ya, huku mgombeaji wa ODM Christopher Odhiambo Karan tayari tuliweza kumalizana naye alipopiga kura majira ya saa 2, mwendo wa saa 2 eneo la Ugenya Mashariki katika kituo cha kupiga kura cha Bar Oninge. Kwa hivyo David Ouma Ochieng ndiye mgombeaji wa pekee ambaye kati ya wawili ambao hatimaye watapiga kura katika zoezi hili. Kumbuka kwamba wengine wawili, Brian Omondi wa Third Way Alliance hajasajiliwa kama mpiga kura hapa Ugenya. Daniel Juma wa GDDP vile vile hajasajiliwa kama mpiga kura hapa, lakini wanatusubiri tu tutakapomalizana na wagombeaji watakaokuwa wanashiriki katika zoezi la wao wenyewe kujipigia kura, basi tutaweza kutapatana nao tujue pengine wameweza kupata yapi ambayo yamekuwa yanajiri. Wambua, pia ni kufahamishe kwamba kulikuwa na visa vya vurumai usiku kucha ama usiku wa kuamkia zoezi la kupiga kura hii leo katika eneo ambalo si mbali sana na tulipo, na kuna watu ambao waliweza kukamatwa na kupelekwa katika kituo cha polisi cha Ukwala na wameweza kuthibitishwa kwamba wanazuiliwa huku uchunguzi ukiendelea kuhusiana ni yapi yalojiri. Vile vile kuna tayari mgombeaji wa ODM anaandaa kikao na wanahabari majira ya saa 6 katika eneo la Sega Inn. Kuna madai ambayo anataka kuzungumzia. Vile vile wagombeaji wengine wawili wamesema kuna madai ambayo wanazungumzia. David Ochieng pia amechelewa kuja kupiga kura hapa, manake ameweza kukimbia upande wa magharibi mwa Ugenya, yani West Ugenya, ambako yasemekana kumekuwa na masuala kadha kadhaa ambayo anaenda kuzungumzia ama pengine kupata taarifa za papo hapo ili aweze kujua ni yapi yatakayofuata ama iwapo kutakuwa na msingi ya yeye kuzua tetesi zozote. Kwa hivyo hayo ndio ambayo yanazidi kufikia sasa. Wambua, iwapo unanipata uwanjani wako.
Na Khaemba, manake jina Patrick limeweza kuchipuka baada ya kugundua kwamba Patrick Amimo yuko katika eneo bunge la Embakasi Kusini, lakini katika eneo bunge la Ugenya manake umekuwa kule tangia mwanzo mwa wiki hii. Je, hali ikoje? Kuna mkutano ambao ulifanyika wa kiusalama. Baada ya huo mkutano kumekuwa na visa tena pengine?
Ni kweli kumekuwa na vuta ni kuvute kuhusiana na ushindani mkubwa ambao unaangaziwa kwenye kinyang'anyiro hiki, na tayari mmoja wa wagombeaji Brian Omondi jana ameandikisha taarifa na DCI wa Ugenya. Anasema kwamba alitaka kwenda mahakamani ili kuhakikisha kwamba mgombeaji wa ODM Chris Karan na David Ochieng Waweze kuondolewa katika shughuli hii. Anadai kwamba wameshiriki katika kuleta vurumai, lakini hata hivyo hakuweza kufika mahakamani, japo jana tulithibitisha kwamba aliweza kuandikisha taarifa na DCI. Anasema kwamba iwapo hatua hazitachukuliwa basi Jumatatu atakwenda mahakamani kwa kutaka zoezi hili ambalo litakamilika leo usiku ama hapo kesho liweze kufutiliwa mbali. Kwa hivyo tayari kuna mgombeaji ambaye anasema kwamba alitaka wagombeaji wawili wa ODM na MDG waondolewe katika shughuli hii kutokana na vurumai ambayo zimekuwa zikikabiliwa. Lakini hata hivyo kwa msingi kwamba wamekiuka kanuni za uchaguzi, yani Electoral Code of Conduct. Lakini hata hivyo yote hadi afike mahakamani ndio tutaweza kujua kama kutakuwa na msingi wowote ama iwapo atakuwa na misingi thabiti, basi iwapo ataweza kuthibitisha kwamba kuna kanuni za uchaguzi ambazo zimevunjwa, huenda akaweza kupata bahati kuhusiana na swala hilo. Hata hivyo tunasubiri tu tusikie ni yapi ambayo watakuwa wanaeleza wanahabari kuanzia majira ya saa 6 hadi saa 8 hivi. Manake baada ya hapo tutakuwa tunaanza tena kuzunguka kuanza kuangalia hali iko vipi. Na Wambua tu pengine kabla nirushe kwako nikufahamishe kwamba jumla ya wapiga kura katika eneo bunge hili la Ugenya ni 57,603, na kati ya vituo 112 vya kupiga kura ni Sega Township kituo ambacho kina idadi kubwa ya wapiga kura ambao ni 3363. Kama kituo hiki iwapo wote ambao wamesajiliwa kama wapiga kura watapiga kura basi ni 416. Kwa hivyo vituo vingine vina idadi ndogo tu ya wale ambao wamesajiliwa, lakini kituo cha Sega Township ndicho kituo kikubwa zaidi cha wapiga kura wakiwa 3363. Hata hivyo kwa kawaida uchaguzi mdogo huwa hauvutii sana idadi kubwa wapiga kura, manake ni mtu mmoja tu ambaye anapigiwa kura, tofauti na vile hali huwa wakati wa uchaguzi mkuu ambapo kuna mgombeaji wa urais anapigiwa kura, kuna mbunge, kuna seneta, kuna mwakilishi wa kike, kuna MCA. Kwa hivyo huwa ni wengi ambao wanajitokeza kwa kupiga kura kwa minajili mbalimbali, na inabidi mtu apige kura kwa viti vya nafasi 6. Lakini katika uchaguzi mdogo unapata kwamba waliojitokeza watakuwa wachache. Wengi pia wapiga kura kati ya wale ambao hushiriki katika uchaguzi mkubwa, wengi huwa wametoka maeneo ya miji na kuja mashambani ama manyumbani kushiriki, na iwapo kuna uchaguzi mdogo basi hawatashiriki, manake huwa haoni haja ya kuja. Kwa hivyo idadi ya uchaguzi mdogo wale ambao wanajitokeza huwa si kubwa sana hivyo, Wambua.
Na pengine Khaemba, manake kila wakati ambapo tuna uchaguzi tunasikia tetesi kwamba kuna tatizo kwamba karatasi za kupiga kura haziwezi fika mahali fulani. Je, kumekuwa na hili tatizo katika eneo bunge la Ugenya pengine?
Tatizo la vifaa vya kupiga kura kuchelewa kufika katika vituo haliko, tatizo ambalo tumeweza kuthibitisha na tumeweza kufanya mahojiano na naibu anayesimamia uchaguzi katika kituo hiki muda mchache uliopita katika lugha ya Kiingereza, ni tatizo la vifaa ama mitambo ya KIEMS ambako inakosa kuwatambua wapiga kura kwa njia ya kielektroniki. Hilo ndilo tatizo, na afisa huyu ameweza kutuelezea kwamba kile ambacho kinachangia hitilafu hiyo ni kwamba wapiga kura wanakuja ikiwa wamepaka mafuta katika vidole vyao. Kwa hivyo wanapobonyeza vidole vyao kwenye mtambo wa KIM basi hawezi kutambuliwa, na vile vile wengine vidole vyao kidogo vimeathiriwa kutokana na shughuli mbalimbali. Kwa hivyo unapata kwamba viganja ama viganja vya vidole vyao vina mikato mikato kidogo, kwa hivyo wanapobonyeza pale hawezi kutambuliwa kwa njia ya elektroniki. Hata hivyo ameeleza kwamba iwapo kuna tatizo kama hilo, wanatumia mbinu mbadala ambao ni alphanumeric voter identification, ambapo sasa wanaangalia kitambulisho chako kisha wanaanza kutafuta moja kwa moja katika orodha ya waliosajiliwa kama wapiga kura katika kituo hiki. Kwa hivyo hiyo ndio hali ambayo tunaweza kuiangalia kwa hivi sasa hapa katika kituo hiki cha kupiga kura cha Umer Primary School. Kwako studio.
Naam, asante.